Tangu tumefika Anania, wewe ukiwa ndio mwenyeji wetu, kwa sababu huku wewe ni nyumbani, unafikiri kwa namna ambavyo umekuwa ukiwafahamu watu wa huku, mwitikio utakuwa wa kiasi gani pia?
Naamini mwitikio utakuwa ni mkubwa sana kwa sababu nimejaribu kuzungumza na baadhi ya viongozi, kakaangu mbunge wa jimbo la Mpendae Mheshimiwa Taufik Turki alinihakikishia, aliniambia kuwa kwa hakika kabisa anaamini siku ya leo itakuwa ni siku ya kihistoria kwa Zanzibar. Lakini pia nipo kwenye baadhi ya magrupu ya wasanii wa Zanzibar, nimeona ule mwitikio wao walivyoweza kuamshamsha. Hata jana walikuwa wana baadhi ya semina kwa wadau wawekezaji wa utalii. Niliona pale akina HK Mshindo nao walikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa katika hiyo semina kuhusu mambo hii ya masuala ya utalii. Kwa hiyo naamini kabisa The Royal Tour Zanzibar imepokelewa kwa ukubwa zaidi, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinaenda kufungua milango katika sekta ya utalii, sio Tanzania tu, hata Afrika Mashariki, kwa sababu vivutio vyote vizuri vya utalii hapa Tanzania vimewekwa katika hii The Royal Tour. Nadhani tuliweza kuona kule tulipokuwa Arusha, kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia STBongo, tuliweza kuona vitu vingi sana pale Arusha, na watu wanajiuliza kwa nini Arusha, kwa nini Zanzibar? Arusha sababu ni moja kati ya sehemu ambayo ni wenyewe wanasema ndio kitovu cha utalii Tanzania, kiko pale Arusha. Zanzibar ni moja kati ya sehemu ambayo yenye kivutio vikubwa sana vya utalii. Kuna watu wengi shakutana nao hapa Zanzibar.
Jana tumepita kwenye fukwe tofauti tofauti, nilikuwa naona namna ambavyo fukwe ni nzuri, safi sana.
Kioo kabisa, snorkeling na hapo sijakupeleka Prison Island huko ukaone vitu, sijakupeleka bado Funguni, sijakupeleka Jozani uende ukaone maajabu ya Jozani. Jozani huko kuna kima anaitwa Kimapunju. Kimapunju huyu dunia nzima anapatikana hapa Zanzibar tu, yupo hapa Zanzibar. Yani kuna sehemu nzuri sana za utalii. Ndio maana hata kauli mbiu ya Zanzibar yenyewe inasema uchumi wa blue, kwa sababu uchumi wa blue huu pia umekuja kufungua katika sekta ya utalii.